Shababuna alyawm rijaluna fil ghad. Ahibati fillah, sifa kwa ukamilifu ni zake Mwenyezi Mungu, na rehma na amani zimfikie kiongozi wetu, mwalimu wetu mbora wa kuigwa katika kila sampuli ya ibada, Abul Qasim. Naregesha shukurani tena kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametuafikia safari tulioisafiri kutoka nchi jirani kama mlivyoambiwa nchi ya Kenya, na kuja kuwafanyia ziara ndugu zetu ambao kwamba wako katika hii nchi, ndugu zetu ambao kwamba wanaswali wakitawada, wakiweka vipaji vyao vya uso juu ya mgongo wa ardhi wakisema subhana rabbiyal a'la. Na pia nasema hii ni tawadhu ya hali ya juu ambayo kwamba alifanya kakangu ndugu yangu katika da'wa. Namuomba Mwenyezi Mungu anitakabalie mimi pamoja naye, bali na wote ambao kwamba wako katika njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Nasema hii ni tawadhu ya hali ya juu ambayo kwamba ameifanya yeye kuketi chini eti anisikize mimi, na mimi ni nani kuzungumza mbele yake, bali ni sunna katika sunna ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Siku moja mtume amemfata mwanafunzi wake, sahaba wake Abdullahi ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Mtume akamweleza Ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, nisomee nami chochote katika Qur'ani. Ya salam. Mtume anamuuliza Ibn Mas'ud, ama anamtaka Ibn Mas'ud amsomee. Nani ambaye kwamba anastahiki asomewe na nani? Bila shaka ni mtume awe ni mwenye kumsomea Ibn Mas'ud, kwa sababu aloteremshiwa hiyo Qur'ani ni mtume wetu sallallahu alaihi wasallama. Lakini mtume anamfata mwanafunzi wake Ibn Mas'ud, anamwambia iqra alayya alqur'ana, nisomee nami chochote katika Qur'ani. Ibn Mas'ud akapigwa na butwaa, akamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, aqra'u alayka wa alayka unzila ya Rasul Allah, nikusomee wewe Qur'ani na wewe ndiye ulioteremshiwa Qur'ani. Mtume akajibu akasema, uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda nisikie hiyo Qur'ani ikisomwa na mwingine asokuwa mimi. Nami nitaichukua nafasi ya Ibn Mas'ud radiyallahu anhu na kakangu Kishki, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, akaamua kuchukua nafasi ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallama ya kusema uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda kusikia hiyo Qur'ani ikisomwa na mwingine asokuwa mimi. Maudhui ambayo kwamba Mwenyezi Mungu akituafikia ahibati fillah, katika hii membari ya vetinari ni membari ya yule ambaye kwamba hana membar, hasa akiwa ni mgeni kama mimi. Anwani ambayo kwamba nimeamua niwe ni yenye kuizungumzia ni shababuna alyawm rijaluna fil ghad, vijana wetu wa leo kesho ndiyo tegemeo wa umma. Shababuna alyawm rijaluna fil ghad, vijana wetu wa leo kesho ndiyo tegemeo wa huu umma. Na nikichukua mada kama hii, ni ndugu Waislamu, haimaanishi tumewasahau wazee wetu, hasha wakalla, bali twasaidiana pamoja na wazee wetu ili hawa vijana kesho wawe ni wenye kutegemewa katika umma. Hawa vijana ambao kwamba tunasema kesho watakuwa ni tegemeo wa umma ni vijana aina gani? Kwa sharti in rabbainahum wa allamnahum, ikiwa hao vijana tutawapa malezi ya Kiislamu, ikiwa hao vijana tutawaelimisha wapate mafundisho sahihi ya Uislamu, bila shaka hao vijana watakuwa ni wenye kutegemewa siku za usoni. Wa illa, lakini tupate vijana ambao kwamba ni vijana wa maskani, ni vijana ambao kwamba Masaa yao mengi wanapoteza kwa Facebook, si kuwa wanafanya dawa, wanamwasi Mwenyezi Mungu katika ma Facebook. Ni vijana ambao kwamba hawajui kuswali wala kutawadha. Tusitarajie hawa vijana kesho wawe ni wenye kuinusuru hii dini ya Allah, hasha wakalla. Labda tumuombe Mwenyezi Mungu hiyo generation iwe ni yenye kumalizika, ije generation nyingine, na hiyo generation itakayokuja ipate malezi ya Kiislamu na ipate mafundisho ya Kiislamu, labda hapo tutakuwa na matumaini. Farasulu sallallahu alayhi wasallam kana fi 40 min umrihi, mtume wetu sallallahu alayhi wasallama wakati alipopatilizwa ama wakati alipopawa utume alikuwa katika umri wa miaka 40. Wa Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu kana fi 38 min umrihi, na Abu Bakar wakati anaukubali Uislamu alikuwa ana umri wa miaka 38. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 40. Right hand side yake kuna Abu Bakar, upande wa kulia ni kwake kuna Abu Bakar. Abu Bakar ana miaka 38. Wa kana Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fi 28 min umrihi, na Umar alikuwa ana miaka 28. Abu Bakar ana miaka 38, na alokuwa right hand side wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Siddiqul Umma. Umar ambaye kwamba alikuwa ni left hand side ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana umri wa miaka 28. Tizama arrijalu haula rasul, watu waliokuwa pembezoni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka utapata jawabu walikuwa ni vijana. Muadh ibn Jabal alikuwa ana miaka 18. Zubair ibn al-Awwam alikuwa na miaka 12. Saidna Ali miaka 12, pamoja na akwali kadhaa kutoka kwa wanavyoni. Hawa wote ndugu Waislamu walikuwa katika umri wa ujana, walikuwa katika umri wa ujana. Fashababu hum alladhina nasaru rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, vijana ndiye walomnusuru mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Fa ashabab hum alladhina nasaru din, vijana ndo wale waloinusuru hii dini. Taraku dunya bimataiha min ajli nusrati din, waliwacha dunia na starehe zake kwa ajili ya kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Badalu arwahahum wa amwalahum min ajrati nusrati dini lislam, walitoa mali zao bali walitoa nafsi zao kwa ajili ya kuinusuru hii dini ya Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Kuna vijana ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwapa tazkia ndani ya Qur'ani, Ashabul Kahf, vijana ambao kwamba ni maarufu kwa kila mmoja wetu. Mwenyezi Mungu anawapa tazkia ndani ya Qur'ani, anasema innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, kwa hakika walikuwa ni vijana, kwa hakika walikuwa ni vijana. Na kijana akisoma Qur'ani afike kwenye aya kama hii, basi awe na ghera, awe na ghera. Hawa ni vijana wapi ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwapa tazkia, na mimi mbona nisiwe kama wao? Mwenyezi Mungu anasema innahum fityatun amanu birabbihim, ama kwa hakika walikuwa ni vijana waliomwamini Allah, walikuwa ni vijana waliomkubali Allah, walikuwa ni vijana waliomshiba Allah. Basi kwa wao kumwamini Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawazidishia uongofu. Ukipenda sema namna walivyomwamini Allah, ungemchukua mmoja katika hao vijana umkate kidole chake, damu imwagike, basi damu ingejiandika la ilaha illa Allah, damu ingejiandika la ilaha illa Allah, kwa namna walivyomkubali Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Kama vile kijana wa leo wa 2012 anavyojigamba, anasema mimi ni Manchester damu, yani Mkate kidole chake, damu imwagike juu ya mgongo wa ardhi, itajiandika Manchester kwa sababu ni Manchester damu. Hao vijana ambao kwamba Mwenyezi Mungu anawataja ndani ya Qur'ani, anasema innahum fityatun amanu birabbihim, ama kwa hakika wao walikuwa ni vijana waliomwamini Allah, Mwenyezi Mungu akawa ni mwenye kuwazidishia uongofu. Ahibati fillah, sasa hivi ulimwengu unatupa macho kwa vijana. Sasa hivi ulimwengu unawaangalia vijana. Hata kabla hatujazungumzia nafasi ya kijana katika dini ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, tizama wanaochaguliwa katika wachezaji wa mpira. Ni nani wanaochaguliwa kama si vijana? Nani asomjua mchezaji alotambulikana kote ulimwenguni kwa jina Maradona? Namna alivyokuwa ni hodari kwa uchezaji wake. Je, sasa hivi yuko wapi? Jawabu, amestaafu. Sikuwa hajui kucheza, pamoja na kuwa ulimwengu ulimkubali namna uchezaji wake, lakini umri haumruhusu tena. Sasa hivi ikichaguliwa recruitment, kikosi cha jeshi, kikosi cha askari, bila shaka umri unaohitajika ni umri wa vijana. Kuna umri ambao kwamba wataweka kuanzia umri fulani mpaka umri fulani. Uangalie huo umri kwa makini, utakuta huo ndio umri wa ujana. Na hakosea alosema ashamsu la tamla'u an-nahara fi akhirihi kama tamla'u an-nahara fi awwalihi, ukali wa jua wa asubuhi si sawa na ukali wa jua wa jioni. Saa 3 asubuhi na saa 11:30 jioni baada al-asr, tizama tofauti ya jua ya wakati wa asubuhi na jioni. Wakati wa asubuhi, kutana na mwenzako barabarani, mmeanza kuzungumza, mazungumzo yamewachukua muda, labda mmoja wenu atasema twende pembeni kwenye kivuli kutokana na ukali wa jua. Ama jua la jioni, jua la jioni karibu la zama, ni jua ambalo kwamba halitishii si lolote si chochote. Jua la asubuhi kwa hakika ni umri wa ujana, na jua la jioni kwa hakika ni umri wa uzee. Ashamsu la tamla'u an-nahara fi akhirihi kama tamla'u an-nahara fi awwalihi. Na hata wasemi wa lugha ya Kizungu walisema old broom knows all the corners but the new one sweeps better. Kifagio cha zamani kinajua pembe zote za nyumba, lakini kifagio kipya ndiye kufagia kwa uzuri. Kifagio cha zamani bimaana kimezeeka, kimefagia miaka nenda miaka rudi, kimezeeka. Ukitumia kufagia kinabakisha nyuma uchafu, lakini kifagio kipya kijalie ni umri wa ujana. Wakati unatumia kifagio kipya kufagia, kwa hakika kinafagia kwa uzuri na hakibakishi uchafu nyuma. Tatizo bado haujapata muda, ama ufagio huo hujapata muda wa kujua pembe zote za nyumba. Umri wa ujana. Na hata njoo katika maumbile aliyotuumba kwayo Mwenyezi Mungu, mtizame mzee namna umbali anaotizama na kijana anavotizama. Sasa hivi kuna mzee anaweza keti pembeni, atupe macho pembe ya pili ya msikiti asimjue ni nani, lakini kijana kwa ukali wa uoni wake masafa marefu akamfahamu yule aliyoko kule ni nani, kwa namna ambavyo kwamba ana upeo wa kuona. Hata usikizaji, wewe ni kijana, zungumza na mzee wako nyumbani ambaye kwamba umri wake umezidi miaka 60, miaka 70. Labda utamweleza babako baadhi ya maneno, baba asikuelewe, baba asikufahamu, akuulize mwanangu asema nini. Lakini kutana na kijana mwenzako barabarani, jaribu kuzungumza naye kwa sauti, mwapishana sauti, basi mtakuwa ni wenye kufahamikiana, mtakuwa ni wenye kuelewana, kwa sababu nyote mna usikizi mzuri. Hata kumbukumbu, hata akili. Tizama akili ya kijana na akili ya mtu mzima. Bila shaka akili ya kijana ni smako. Sasa hivi kuna jambo naweza zungumza, labda tukirudi baada ya mwaka miaka miwili, Kijana namna alivyonielewa siku zile utadhani nimezungumza jana. Na mzee weza kuwa naye nyumbani, umemweleza jambo asubuhi, katikati ya mchana mzee akatae, mwanangu hujanambia. La, usitete naye, kwa sababu namna umri wake unavyozidi kwenda, basi Mwenyezi Mungu anampunguzia maumbile. Mwenyezi Mungu anampunguzia maumbile, hata nguvu za kimwili. Khitabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ya ma'shara shabab man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, enyi kongamano la vijana, enyi kongamano la vijana, yeyote katika nyinyi ambaye kwamba anaweza harakati za ndoa na aoe. Mtume khitab amewaelekezea shababul umma, ya ma'shara shabab, enyi kongamano la vijana, man istataa minkum alba'ata falyatazawwaj, yeyote miongoni mwenu anayeweza harakati za ndoa basi upesi na aoe, upesi na aoe. Basi ndugu Waislamu, ikiwa ulimwengu umetambua nafasi ya kijana, basi dini ya Allah zaidi imetangulia kutambua nafasi ya kijana. Ikiwa ulimwengu umetambua nafasi ya kijana, basi dini ya Allah zaidi ilitangulia kutambua nafasi ya kijana. Na hata kuna baadhi za ibada ukitaka upate raha yake ni ufanye hizo ibada katika ujana wako. Mfano, wale ambao kwamba wamebahatika kwenda safari ya haji, watizame harakati ambazo kwamba mahujaji wanazozifanya za kwenda Mina, za kwenda juu ya mlima wa Arafa, za kushuka magharibi na kuelekea Muzdalifa na kurudi Jamarat na kwenda tawaf. Hizi harakati zote, kila atakayerudi baada ya ibada ya hija atakwambia, wallahi, ukitaka upate raha ya hija nenda katika ujana. Wangapi katika wazee ambao kwamba wanapata taabu katika hii ibada ya hija, utawasikitikia na utawahurumia. Ukitaka raha ibada hiyo ifanye katika ujana wako. Ibada ya kufunga, Mwenyezi Mungu anasema, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yule ambaye kwamba Ramadhani itaingia na ikampata ilhali ni mgonjwa ama yuko juu ya safari, basi sheria ya Mwenyezi Mungu, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mwenyezi Mungu anawatakieni uwepesi wala Mwenyezi Mungu hawatakii uzito. Basi Mwenyezi Mungu akasema wale ambao kwamba wataingiliwa na Ramadhani ilhali ni wagonjwa ama wako juu ya safari, wawe ni wenye kula, kisha Ramadhani ikiondoka watakuwa ni wenye kulipa yale masiku ambayo kwamba walikuwa ni wenye kula ndani ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu akasema, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao kwamba hawawezi kufunga, wanahisi taabu na uzito na balaa wakati wanapofunga, basi wao wawe ni wenye kutoa fidia, wawe ni wenye kulisha chakula, na wao kwao hakuna kufunga kabisa. Ibn Abbas tarjumanu al-Qur'ani, huyu kijana anasema Ibn Abbasin radiyallahu anhuma, wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwakusudia hawawezi kufunga ni watu aina mbili na hakuna watatu. Wa kwanza ni mgonjwa ambaye kwamba hatarajii kupona hata baada ya Ramadhani. Ni mgonjwa ambaye kwamba hatarajii kupona hata baada ya Ramadhani. Na wa pili ni mzee ambaye kwamba amefika katika umri wa uzee, umri ambao kwamba hawezi tena kustamilia njaa, umri ambao kwamba hawezi tena kuilea njaa. Kila baada ya dakika ya kuhesabika anahitajia kula, kila baada ya dakika za kuhesabika anahitajia kunywa. Basi huyu awe ni mwenye kulisha chakula badala ya kufunga Ramadhani. Ikiwa huyu mzee hajaweza kufunga saumu ya faradhi ya Ramadhani, je, tutamweleza awe ni mwenye kufunga saumu ya sunna ya Jumatatu na Alhamisi? Hasha wakalla.
Angekuwa ni mwenye kufunga, tungemwambia afunge Ramadhani, afunge Ramadhani. Yaonyesha hata hii ibada basi ipatilize katika ujana wako hizi ibada za sunna. Jambo la kusimama ndani ya swala, kuna baadhi ya misikiti utaingia utakuta kuna viti, kuna viti ndani ya msikiti. Kuna baadhi ya wazee ambao kwamba hawawezi kuswali ili hali wamesimama, na kisimamo ndani ya swala ni ruknun min arkani salah. Mwenyezi Mungu anasema waqumu lillahi qanitin, na kisimamo ndani ya swala ni nguzo katika nguzo za swala, ni nguzo katika nguzo za swala. Ikiwa huyu mzee hajaweza kusimama kwa swala ya faradhi, hajaweza kuitekeleza nguzo ya kusimama ndani ya swala kwa swala ya faradhi, je, huyu mzee tutamwambia ainuke usiku swala ya qiyamul layli na Suratul Baqara? Hasha wakalla, hasha wakalla. Ndio maana anasema mmoja katika wasemi, ala laita shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima faala almashib, natamani ujana uniregelee japo siku moja, niueleze huo ujana namna uzee ulivyonifanya. Anakumbuka umri wake akiwa kijana, angeweza simama hapa nilikosimama akarusha mate akaanguka mlangoni, lakini amefikiria kwa umri ambao kwamba akirusha mate yanaanguka mguuni, yanaanguka mguuni. Anasema ala laita shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima faala almashib, natamani ujana uniregelee japo siku moja, niueleze huo ujana namna uzee ulivyonifanya. Ahibati fillah, kwa sababu vijana ni tegemeo. Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuwawacha vijana nyuma. Mtume alijitaabisha akajisumbua kuwapa malezi. Mtume alijitaabisha na kujisumbua kuelimisha waijue dini yao. Yuko na Ibn Abbas, anasema Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kuntu radifa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawman faqal ya ghulam inni uallimuka kalimatin ihfadhillaha yahfadhka ihfadhillaha tajidhu tujahak idha sa'alta fas'alillaha wa idha ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak wa in ijtama'u ala an yadurruka lam yadurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayka rufi'at al-aqlam wa jaffat as-suhuf. Al-hadithu rawahu al-Imam at-Tirmidhi. Anasema Ibn Abbas, siku moja nilikuwa nyuma ya kipando pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume akanihusia kwa kusema, ya ghulam, ewe kijana. Na lafdhi ya al-ghulam, ndugu Waislamu, ikitumika kwa lugha ya Kiarabu inaonyesha kijana ambaye kwamba bado hajabaligh. Na naam, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallama anaondoka duniani, Ibn Abbas ana umri wa miaka 13. Mtume anamuhusia, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, kwa hakika na kufunza baadhi ya maneno. Ihfadhillaha yahfadh.